Samani mama, pole na kazi. Ehe, kwa majina naitwa Makala Daudi, mimi ni mtangazaji kutoka Baba D TV. Unalichukulia vipi swala la sensa au umeelewa vipi kuhusu sensa mwaka huu?
Kuhusu swala la sensa ni uhesabiwaji wa watu.
Ndio. Hivyo tu.
Yeah. Pamoja na mali zao.
Ndio. Mama hapa. Mama Samani, unaelewa vipi kuhusu ili serikali inavyozungumza kuhusu jambo la sensa?
Kwa kweli juu ya jambo la sensa ninaelewa kwamba yani watu wote kwa pamoja tukubaliane na hili swala juu ya uhesabiwaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi binafsi nimelipokea kwa sababu sensa ina manufaa mengi zaidi katika taifa.
Asante sana. Unaweza ukaniambia labda umuhimu wa sensa hasa ya mwaka 2022?
Yaani umuhimu wa sensa ya mwaka 2022, kwanza ni kujua idadi ya watu kwa ajili ya bajeti za aina mbalimbali za serikali.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini hata vile vile yani serikali iweze kupanga bajeti yake nzuri ipasavyo, kwa sababu wasipojua idadi ya watu ambao wapo katika nchi yao, yani mambo mengine hayatakwenda vizuri ya maendeleo.
Vipi, pengine ulishawahi kufanya sensa kadhaa kadhaa huko kipindi cha nyuma?
Kwa kweli mwaka nyuma nilishafanya na nilishahesabiwa.
Ndio. Ulihesabiwa mwaka gani? Labda 2012, 2002 au miaka ya nyuma zaidi?
Nilikuwa kama sikosea 2012, maana kila baada ya miaka 10 hivi tunahesabiwa.
Ndio.
Kwa kweli nilihesabiwa.
Aha. Na ulihesabiwa ukiwa mkoa gani? Mkoa huu wa Singida?
Kwa kweli kwa sababu mimi ni mkazi wa mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni.
Ndio.
Nilihesabiwa nikiwepo hapa hapa mkoa wa Singida na katika kijiji hiki hiki cha Kintinku na katika kitongoji hichi hichi cha Reli Madukani.
Sawa sawa. Na kuhusu hiyo sensa ya 2012 walitumia mfumo gani kuhesabu? Walikuja na simu kubwa zile vishikwambi vile vya kupangusa au walikuja na makaratasi au ilitumika mbinu gani?
Lakini kwa kweli sensa ya 2012 walikuja na makaratasi, tena yalikuwa mengi. Lakini sasa hivi naona mambo yamepanuka.
Ni vizuri nchi yetu imeendelea. Mama yetu Mama Samia kwa awamu hii 2022 ameamua kufanya sensa ya kidigitali kabisa, ambaye kwa mfumo wa CAPI, ambaye tafasiri yake ni Computer Assisted Personal Interview. Kwa hiyo awamu hii ni tofauti na ile ya makaratasi ambayo mlikuwa mnafanyiwa. Awamu hii tutafanya kwa kutumia vishikwambi. Wewe unapokea vipi kuhusu hili jambo la kutumia vishikwambi?
Mimi binafsi nimelipokea kwa sababu imeenda kidigitali zaidi. Kwa sababu kwanza
Ndio.
sijui nisemaje.
Asante, asante, asante sana mama, asante.
Asante.
Kundi lingine tumetoka kuongea na mama hapa ili tuweze kuona kwamba ni namna gani hili jambo linafanyika. Naona watu wanakimbia, lakini ni kawaida, usiogope, maana kuna watu ambao pengine wanahisi hili ni jambo sio la kawaida, lakini sawa sawa. Oya mwanangu, mambo vipi mwanangu? Upo gudi? Maisha yanaenda. Ndugu yangu, mimi naitwa Makala Daudi kutoka Baba TV. Naomba kujua majina yako, pengine umetokea mkoa gani, unaishi mkoa gani na uko tarafa gani?
Naitwa Swalehe Yahya Saleh na naishi hapa hapa Singida. Ni mwanafunzi kwa nasoma level 1 hapo Mwanhala FDC si, nani Nzega.
Tunataka tupate mawazo yako mwanafunzi wetu. Kama hili jambo la sensa sio geni kwako, tunaomba tujue kwamba unawahamasisha vipi vijana kama wewe, wanafunzi kama wewe na vijana wengine wanaofanana na wewe kuhusu jambo la sensa.
Mimi kwa upande wangu naweza nikawahamasisha kwa kuwapa faida mbalimbali za sensa kwanza kama Watanzania. Kwanza faida namba moja ya kufanya sensa, serikali kutufanyia sensa ni kuhakikisha wana maintain budget mbalimbali za serikali wanazi maintain. Faida namba mbili ni kututambulisha sisi Watanzania kwamba tupo kwa idadi gani na tunakumbwa na changamoto gani.
Asante. Unahisi labda pengine hizi takwimu zikipatikana pengine hata kwenye shule yenu miundombinu na vitu vingine serikali inaweza ikasaidia?
Ndiyo, kwa kiasi fulani, kwa sababu serikali inapopata takwimu kamili ya watu wake, ina maana wanaweza kupata majibu sahihi ya kumaintain budget katika miundombinu yetu kule shuleni.
Aha, nashukuru sana.
Asante.
Sawa sawa. Oya, dogo vipi? Uko vizuri?
Eh.
Unasoma darasa la ngapi?
Form 3.
Form 3.
Eh.
Hapa hapa Kintinku?
Eh.
Bwana, mimi naitwa Makala Daudi. Natoka Baba TV.
Eh.
Sasa naomba umesikia sikia habari ya sensa?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Hebu naomba uniambie umuhimu mmojawapo wa sensa.
Umuhimu mmojawapo wa sensa ni kufanya
Niangalie huko, usiogope.
Ni kujua idadi ya watu Tanzania.
Kweli eh? Basi naomba kama hutojali uweze kujitambulisha jina lako, mkoa, wilaya unakotokea, tarafa na utueleze umuhimu wa sensa kwa wewe na ambavyo unajua.
Kwa majina naitwa Alfani Mtandi.
Ndio.
Umuhimu wa sensa una faida nyingi. Faida ya kwanza, ili serikali itambue kwamba mko wangapi, unaona. Alafu vile vile kuna matatizo ambayo yanaweza kujitokeza, matatizo ya kijamii. Kwa hiyo serikali kama serikali ikijua wananchi wake wako wangapi katika nchi hii, inakuwa inaweza kuwajibika kutatua hiyo shida.
Asante sana. Unahisi kwamba labda serikali kisha jua hizi takwimu kuna faida yoyote ambayo inaweza ikatokea?
Faida? Faida ziko nyingi.
Mojawapo?
Mojawapo faida
Usijali blaza. Sasa uliwahi kufanya sensa ngapi kipindi cha nyuma? 2002, kuna 2012, sensa kati ya mojawapo uliwahi kufanya?
Nishawahi kufanya moja tu sasa.
Mwaka gani?
Mwaka na nimesahau.
Mwaka umesahau. Ila unakumbuka wakati inafanyika hiyo sensa ulitumia vifaa gani? Yaani ulikuwa kwenye simu hizi za kupangusa, ulikuwa kwenye makaratasi?
Simu za kupangusa hazikuwepo.
Hazikuwepo eh? Ulitumia kwenye karatasi. Sasa awamu hii mama ameboresha, ameleta vishikwambi, yani simu kubwa za kupangusa. Tunatumia kwenye mfumo huu ambao unaitwa ni kapi. Unaweza ukatuambia ulikotoka na sasa hivi unahisi kuna utofauti?
Yeah, kuna utofauti.
Kwa nini?
Sasa hivi mfumo uko kisasa zaidi.
Kuhesabiwa, tujuane tuko wangapi.
Lakini wewe kama wewe umepokeaje kuhusu jambo la sensa?
Nimelipokea vizuri tu.
Ndio.
Haina shida, tuko tayari.
Haya, asante sana. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Sasa tunahama kituo, tunaenda kituo kingine. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kwa majina yangu mimi naitwa Makala Daudi Mkumbo kutoka Baba D TV. Sasa wewe kama mheshimiwa diwani, tunaomba utuambie umuhimu wa sensa ya mwaka huu.
Asante kwanza kwa kukufahamu.
Ndio.
Pia una majukumu ya kiserikali makubwa. Binafsi kama mheshimiwa diwani, umuhimu wa sensa, kwanza kuwa na takwimu sahihi kwenye mifumo ya serikali, na pia kutambua taifa lina watu wangapi, na liendane na kasi na spidi ya maendeleo ndani ya taifa letu. Asante.
Huyu ni diwani wa kutoka wilaya ya Manyoni, kata ya Kintinku. Na samani haujajitambulisha jina lako, wanataka kufahamu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Joseph Julius Mbawa, diwani kata ya Kintinku, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida.
Unawaambia vipi wananchi kuhusu tofauti ya sensa ya 2012 na za nyuma zilizopita na sensa mwaka huu?
Mimi ninawaambia kwamba wajitokeze tarehe 23, kila mmoja ahakikishe amejiorodhesha kwenye kumbukumbu ya daftari kwa jukumu zima la kitaifa. Hivyo toka tumeanza kwenye vikao vyetu kuwahamasisha wananchi waje wajitokeze. Walemavu wasioweza kutembea vyovyote vile, ni lazima kila mmoja aingie kwenye takwimu ya serikali. Tumeeleza, tumewahamasisha na watu wameitikia. Lakini nichombeze kidogo nini.
Kwaya ya Mtakatifu Cecilia parokia ya Kintinku kigango cha Lusilile wameimba kwa namna ya kulipokea swala la kitaifa. Wametoa nyimbo nzuri inayohamasisha siku ya tarehe 23 kwa maana ya sensa. Wametoa singo ya wimbo mzuri mno. Kwa hiyo nawashauri hata viongozi kwa upande wa serikali, basi tuwaunge mkono, tuwape sapota ili waendelee kufanya mazuri ndani ya taifa letu kwa uenezaji kwa upande wa Injili.
Asante, asante mheshimiwa.
Asante sana.
Kazi iendelee.
Asante na Mungu awabariki.
Sawa sawa. Niambie. Safi. Mambo vipi blas? Fresh. Sasa bwana, kwa majina naitwa Makala Daudi kutoka Baba TV. Sawa. Nipo hapa kwa ajili ya uhamasishaji wa zoezi zima la sensa. Nadhani sio mara ya kwanza kusikia sensa, eh?
Ndio.
Ndio, eh? Umesikia lini sensa?
Yaani kuhusu sensa?
Kuhusu mambo ya sensa umesikia lini?
Hapana.
Hujawahi kusikia?
Yaani sensa naifahamu ila nilikuwa bado mdogo mdogo.
Ulikuwa bado mdogo? Kwa hiyo sensa mwaka 2012 kufanya?
2012? Nilikuwa bado mdogo sana.
Ulikuwa na miaka mingapi hivi?
Nilikuwa kama na miaka isiyopungua labda 10 hivi.
Kama 10 hivi? Ulikuwa mkubwa bwana.
Nilikuwa sielewi kitu, ndio nilikuwa mkubwa.
Basi sawa. Kwa sasa hivi unazungumziaje?
Yaani kivipi labda?
Yaani kwa sensa ya mwaka huu wewe kama wewe unaizungumziaje?
Mimi siwezi nikasema chochote ila niko tayari kuhesabiwa.
Uko tayari kuhesabiwa?
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Good sana mwamba. Poa. Sasa mama, tunaomba utoe pengine maoni au ushauri au unahamasisha vipi jamii ya hapa unayoiona ya hapa Kintinku hasa katika kitongoji chako cha Reli Madukani?
Yaani mimi ninawahamasisha wakina mama, watoto, vijana na hata vilema. Jamani, kama mnao humo ndani msiwafungie ndani, watoeni ili wahesabiwe. Na tunaomba tufanye tu ushirikiano kwa sababu sensa ni muhimu sana, ni faida ya wote kwa ajili ya jamii nzima. Ninawahamasisha sana wote muhesabiwe.
Asante. Lakini wewe umekuwa mkazi wa hapa kwa muda mrefu kidogo, vipi unawasemea vipi? Kuna watu ambao wana desturi zile za kuficha watoto wachanga, pengine amejifungua usiku wa kuamkia sensa saa 5 na dakika kama 59 hivi, lakini yule mtoto anafichwa. Lakini kuna wengine ni vilema, watu wamekuwa ulemavu, wamepata ajali, lakini pengine wengine wamezaliwa nao wana vibiongo, na kuna ufupi ule ambao ni ufupi ambao sio wa kawaida. Unahamasisha vipi hawa watu?
Jamani, mimi nawahamasisha jamani, msiwe na imani potofu. Hii sensa ni kwa ajili ya manufaa ya wote, hawana nia mbaya, serikali ina nia tu nzuri kabisa. Kwa hiyo tuwatoe watoto wetu, tuwatoe kama una vilema, kama una watoto wachanga. Jamani, wote kwa pamoja tujiandae kuhesabiwa kwa faida ya, tunapohesabiwa tutapata faida nyingi sana jamani.
Mfano, unaweza ukatuambia faida gani ukishahesabiwa?
Jamani, mimi naona faida moja hapo ambayo tukihesabiwa, kwanza serikali inaweza hata kuwa na takwimu nzuri ya kutuletea madawa, kwa sababu tunapojificha itaonekana kwamba hapa Kintinku tuna watu wachache, huduma muhimu zitachelewa kwa sababu hawatatuletea kwa kiwango sahihi. Lakini mfano tumehesabiwa, tunajulikana tuko milioni 1, ina maana dawa zitakazokuja zitakuja idadi ile ile kulingana na hesabu yetu. Kwa hiyo tutakapoficha, ina maana huduma zingine hatutazipata sahihi.
Sawa sawa, asante sana, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante.
Unahamasisha vipi kuhusu watu kuhusu zoezi la sensa?
Be?
Unahamasisha vipi zoezi la sensa mwaka huu?
Kwa kweli nawahamasisha wahesabiwe vizuri.
Mtazamaji, tumefikia mwisho wetu hapa. Kwa majina mimi naitwa Makala Daudi kutoka Baba D TV. Karibu sana, usisahau kusubscribe.